Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, in this video, don't try to swipe it up. Mambo yamechemka Nairobi County. Kumbuka kitu ya kwanza, William Ruto ako pale Nairobi County for 5 days tour. And guys, what is shocking is that William Ruto aliunda broad-based government. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, akaamua kufanya agreement na Raila Amolo Odinga. So, kumaanisha timu ya Raila Amolo Odinga pamoja na timu ya William Samoei Arap Ruto wanafaa wawe pale Nairobi County. So, William Ruto anaona kivumbi pale. William Ruto anapokea kivumbi pale Nairobi County. And I don't want you to miss this one. This one. Hii video ni mrefu guys, tunafanya combination ya kila kitu. Kama kawaida, I have been telling you that lazima nikufanyie combination ya kila kitu ili uweze kujionea kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. Guys, William Ruto kitu ya kwanza, very early in the morning wakati ambapo ametua pale, kwa hiyo tour yake, kwa hiyo ziara yake, utakuja kuona kwamba William Ruto ametoroshwa speed. Na hii ni young generation watu wangu, hii ni young generation. In fact, imefika mahali ambapo William Ruto anauliza kwamba where is watu kama kina John Mbadi, wako wapi? Wako wapi hao watu ambao wamekuwa karibu zaidi na William Samoei Arap Ruto previously hapo nyuma nyuma, wako wapi? Na don't forget that hii ni game ambayo William Ruto anachezwa na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sha realize ya kwamba watu wamemkataa, so the best thing he can do is just to do what? Kuendelea kushikilia William Ruto kidogo kidogo tu. Next year Raila Odinga atakuwa anatoka pale. And I want you to pay attention to this video. But before you listen guys, ensure umelike video. Kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena nafasi kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee tu kwa maisha yako. Saa hii tu venye utalike, acha Mungu aweze kukutetea na make sure umeprosper hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo without wasting time, cha kushangaza ni kwamba William Ruto ameona kivumbi. Yaani anaongea na wanasema uongo. Wanaongea na wanasema uongo. Na hiyo ndo hapo ndo Nairobi ambapo pia tunaelewa kwamba William Ruto anafaa awe na wafuasi. Ukiangalia pale kwa mtandao William Ruto kuna photos ambazo William Ruto anapost. Unaona? William Ruto anapost jinsi ambavyo Nairobi imejaa, jinsi ambavyo anakaribishwa Nairobi. But hiyo umati yote inafukuza William Ruto. Sikiza.
Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule, ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia tutapata nafasi ya kujengewa manyumba. Tumekubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hebu nione wale watu wa Nairobi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nimefurahi sana kufika Kanairo. Mbali na vile majumba tunajenga hapa Shauri Moyo, nimetoka hapo saa hizi hapa Shauri Moyo tumejenga nyumba hapa Shauri Moyo, nyumba 2,000 ya kwanza iko tayari na inaendelea.
Unaona watu wangu? So watu kama kina Edwin Sifuna hawako pale. Edwin Sifuna, cha kwanza unafaa uelewa kwamba anataka kuwa fired from General Secretary of ODM Party because yeye amekuwa tu pale. It's like ni shingo upande. But Edwin Sifuna anasema kwamba yeye hataharibu nguvu yake kwenda kuongelesha watu wa Nairobi County tena wamuonee ubaya eti yeye ako na Rais William Ruto. So ikifika mahali ambapo mnataka kunitoa, just fire me.
Unaona watu wangu, yeye ako tayari because Edwin Sifuna anakuwa forced. Unaona, anafosiwa. Unaona watu wangu, anafosiwa. And don't forget that William Ruto ako na hii team ambayo inaongozwa na Sakaja, Johnson Sakaja. Ndio timu ya William Ruto saizi. William Ruto hana mtu pale. Hakuna mbunge pale kutoka Nairobi County ana support William Ruto. Hakuna mbunge, hakuna MCA pale ambaye ako willing kufanya na William Samoei Arap Ruto. Juu ameanza kuogopa residents. Residents wakikuona unaambatana na William Ruto, then 2027 wanakupeleka nyumbani. Hiyo ndio game imeanza kuchezwa hapa nchini Kenya.
Tumejenga jiko 17, tunalisha watoto 300,000 kila siku Nairobi kwa shilingi 5. Wamama mnafurahia hiyo? Wamama mnafurahia hiyo? Sasa mmesikia vile mdosi amesema, tunataka Nairobi ambayo tutaungana sisi wote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkisii. Tubaki kitu kimoja kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, najua mavijana wengi wako kwa dimanga, si ndio hiyo? Na mavijana tunahitaji kazi. Mmesikia mdosi amesemaje? Wengine 20,000 wataongezwa kwa Climate Works, na madem pia masingle mother. Hiyo kazi ikikuja, jameni, mko tayari kufanya kazi?
Watu kama kina Babu Owino. Babu Owino saizi ametoka, saizi Babu Owino amejam completely. Anasema kwamba kaa kitu ni mbaya, ni mbaya na hatuwezi support even Raila Amolo Odinga. That's why unaona Raila Odinga tena ameanza kwenda ana quit. Sikiza.
Ama vipi? Ni maisha lazima iendelee. Lakini kama kitu ni mbaya, hatuta support kwa sababu kitu ni mbaya, tunasema lazima ufuate hii. Mimi mtu mwenye nilikuwa nafuata kama kichwa yangu iko kwa chini, kwa vumbi, kwa matope, ni Baba Raila Amolo Odinga. Baba kama ameshatoka hapo, bwana, hakuna mwenye anaweza fuata tena blindly. Hao wengine wanifuate. Hawa ni limit zingine tu nasema hapa hakuna haja ni exit. Mimi pia najua baba ni baba yangu, na yeye mwenyewe saizi ana support Ruto. Mimi si support Ruto, but mimi sipingi baba. Unaona vizuri? So mimi mwenyewe najua chenye nafanya. Hii Nairobi ni jiji la opposition. Baba mwenyewe aliwin 2007, 2013, 2017, 2022 aliwin Nairobi elections. Aliwin kwa nini? Kwa sababu alikuwa opposition leader. Hiyo nawaingilia ndani sasa. Hii county Kidero aliwin 2013 kwa sababu alikuwa opposition. 2017 Sonko aliwin kwa sababu alikuwa opposition candidate in government. Si Sonko alikuwa na embrace opposition more kwa sababu Uhuru alikuwa anataka Peter Kenneth. 2022 Wama Dimples aliwin kwa sababu alikuwa opposition ama alikuwa serikali. Sasa ukishajua trend, wewe unaniuliza wote. Ukishajua hii ndio inaleta marks. Batatu ukiwacha hiyo, Zakayo naye amemaliza watu. Mimi nimekaa na mzee sana. Hakuna MP yeyote anajua mzee kunishinda, wacheni niwaambie. Hakuna. Wenye wanaambia ati oh babu hatakwi, mimi pia sitaki nitakwe. Siasa ni interest. Kutakwa nitaenda kwa bibi anitake. Si hapo ndio penye mapenzi iko. Siasa haina mapenzi, siasa ina interest. Na ikikuja kwa mapenzi nikuje nionyeshe watu wangu wa ground mapenzi. Lakini hakuna mjumbe yeyote, hakuna mwenye anajua Raila Amolo Odinga kushinda Babu Owino. Kwa sababu mimi najua time yenye nimespend na yeye, mambo yenye nimeongea na yeye. Mbona baba mwenyewe hamjaisikia anasema ati hataki babu? Mbona inatoka tu kwa watu? Ashaisimama hivi anaongea na hutawahi sikia. Hautawahi sikia. Kwa sababu anajua huyu kijana wangu, mimi najua penye yuko. Bwana, ikikuja the first three most popular people in this country ni baba, babu ako top 3. Sitaki kuita jina Zakayo hapa kwa sababu ground imechafuka yake, si ni sawa? So baba tunampatia heshima na heshima, lakini mimi pia niko na akili ya Mimi nilitoka Nyalenda, nilikuja Nairobi bwana, na nikashuka Ambassador. Venye nilishuka Ambassador, niliambia mamangu nitarudi nyumbani in two ways. One ilikuwa kwa sanduku ya maiti, nyingine ilikuwa kwa nikiendesha gari. Hiyo ndio jambo niliwacha nayo mamangu. Kwa hivyo hii mambo ati mtu ananibebea akili, hakuna mwenye anaweza nibebea akili. Heshima itakuwa, lakini akili yangu itabaki hivyo. Si mimi ni wakili, si mimi ni actuary, si mimi ni daktari. Wewe umechaguliwa sana, hujachaguliwa, si unaishi? Hata kama sijachaguliwa sana nitaishi ama vipi? Si maisha lazima iendelee. Lakini kama kitu ni mbaya, hatuta support kwa sababu kitu ni mbaya, tunasema lazima ufuate. Mimi mtu mwenye nilikuwa nafuata, kama kichwa yangu iko kwa chini, kwa vumbi, kwa matope, ni Baba Raila Amolo Odinga. Baba kama ameshatoka hapo, bwana, hakuna mwenye anaweza fuata tena blindly. Hao wengine wanifuate.
Unaona watu wangu, so mambo yamechemka mbaya tena zaidi, and that's why unaona kuna section ya watu hapa nchini Kenya wanasema kwamba hii agreement ya William Ruto na Raila Odinga hakuna ukweli. Raila Odinga is going to dump William Ruto na William Ruto ataachwa kwa mataa and 2027 anapelekwa nyumbani kiurahisi. Unajua the problem with Raila Amolo Odinga ni kwamba Raila Odinga anataka kukula kula kidogo. Juu ako na ile hasira ya Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anasema kwamba tumeweka mitego State House. So ilikuwa tu lazima Raila Odinga ingie pale State House akule zaidi. Unaona hiyo hasira yote ya maandamano na kila kitu akule zaidi, ndiposa 2026 Raila Odinga anaenda kudump William Ruto na kisha anaenda kufanya, anaenda kumwachanisha kwa mataa. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
I'm very much happy with the Gen-Zs. They reacted first thing, pop, in Kisii. You saw yesterday. Second day happened, pop, in the Winner Chapel. You saw yesterday. Yes. Those are things that if you don't read the signs, read the signs correctly. But my brother William Samoei Ruto, maybe you don't know Raila Odinga. We people for Kenya know him more. We were with him before. When things get worse, this man will run away from you. He will run away. Raila will run. I know him. He will run away from you because he's a man who is very cunning. He will want to stand with you when you have this type. You will give him the pampering you want, give him the security, survive with you. And I want to ask you a question. How did he finish with Moi? How did he finish with Kibaki? The same way he will finish with us who are in Kenya Kwanza. It is very painful for one to fight Ababu Namwamba. And Namwamba was the best minister for sports. Kenya had started moving very fast. And then because he worked with us, he stood with us at Kenya Kwanza, you are now replacing him with one of us. That, okay, I've taken sports, but I've given you planning. One of us. Yes, who told you that if you have to give us Oparanya, you must remove Namwamba? Namwamba was the minister. You want to, I will have retained it. These are things that we cannot avoid to address.
Nataka kujibu Oscar Sudi. Na mimi si mtu wa Mount Kenya. Si mimi venye najua watu wa Mount Kenya ni watu wanafanya business. They do business, those people. Serious business. Na wanaichukulianga business kama ni maisha yao. That's why nyinyi mnaona wivu kwa wamesambaa karibu Kenya mzima, kila mahali wanafanya biashara. Sasa mnaanza kusikia vibaya mtu akisema usiguze, usiguze mlima. Kwa sababu gani? Wakati mnaharibu economy na hao watu ndio wanafanya business hapa. You are killing their businesses. Mnaua biashara ya Mkenya in the name of mnaenda kuleta watu wengine wakuja wafanye biashara hapa Kenya. Si mnaita foreigners wanafanya hapa Kenya. How comes a foreigner from another country like India anaweza kuja afanye biashara mahali na aendelee tu kugrow? You are not fighting that person. In fact, mnanunua tu vizuri. Lakini kama ni mtu wa Mount Kenya mnasikia vibaya. Yaani nyinyi hamuna akili. Nao ni watu ambao wao pesa zao hazifanyi kazi hapa Kenya. Wanakuja na vitu zao wana import, wanatuuzia, pesa zao wanafanyia kazi kwa nchi yao. Even most of them vitu mingi zenye wanatumianga wanatoa kwao, hata madawa. Ni venye hamjui.
They are just doing business with us. Sasa nyinyi mko hapa, kazi yenu ni kwa sababu Rigathi amesema usiguze Mount Kenya, usiguze Mount Kenya, usiguze mlima, mnaanza kufikiria ati yeye ni mkabila. Ni kwa sababu anajaribu kupreserve investments za Wakenya zenye ziko hapa Kenya. Kwa sababu Mkikuyu akifanya hiyo kazi, ana employ wewe, ana employ yule mtu mwingine, ana employ yule mtu mwingine, and they have employed most of you. And why are you fighting them? Because of jealousy? Because umeona kitu mahali ni mahali fulani ni investment ya nini ya mtu wa Mount Kenya, wewe unaenda hapo na tamaa. Na hata ukipewa hiyo kazi ufanye uendeleze hiyo biashara uwezi. Unataka kuendelesha biashara kwa wizi. Yaani uibe ndio uendeleshe biashara, lakini hiyo biashara without hiyo na pesa yenye umeanzisha tu itaanguka. That's why munachoma sahi masoko. Why are you burning markets? Mbona muna burn stalls za watu? Si tunaona, we are seeing what you are doing. Hati usiguze. Sasa you think you are going to regroup us in tribal lines ati wanasema tusiguze Mount Kenya na wao ndio wako kila mahali. Tukiamua tuwafukuze wote waende kwao. Hata mkiwafukuza waende na kule kwao. Nyinyi wenyewe mtanunua wapi? Wafukuzeni basi warudi Mount Kenya, they will continue. Mtakuwa usini nyinyi mnatoka hapo mnaenda kutafuta huko kazi. Mimi si mtu wa Mount Kenya, lakini nawaambia ukweli. Mnatoka counties zenu mnaenda kutafuta kazi Mount Kenya. Kama si Mount Kenya hiyo Nairobi haingekuwa hivyo. Na kama unafikiria ni uongo, angalieni Northeastern. Si watu wengine wanajifanya they are businessmen and women. Why are they not growing in Northeastern? Mbona haigrow? Mbona Western haigrow? Tule tumaduka tulikuwa twa kitambo, mbona Rift Valley haigrow kibiashara? Na mko na kampuni za chai hapo around, mbona haigrow? Because nyinyi wenyewe you are dumb, akili kidogo, na hamwezi fanya biashara mkitumia akili. Mnafikiria biashara ni ukabila. That's what you do. That's why you keep moving from here, mnaenda kutafuta kazi Nairobi. Lakini counties zimelala. Counties za kwenu zimelala. Unatoka hapo unaenda kutafuta madawa kwenda kwa hospitali huko nini? Si mnaenda huko mpaka hospitali. Lakini hapa mumelala. Nyumbani mumelala. Because you cannot work on yourself. Mnataka kupush Kenya kwa tribal lines. Sisi ile kitu yenye tutaambia watu wa Mount Kenya, fanyeni kazi na wengine vizuri, muendeleshe biashara zenu. Na hata muonyeshe hao watu wengine wenye wanafikiria maybe mnawachukia, muwaoneshe, muwaambie biashara inafanywa namna gani. Show them. Muwaoneshe, muwaambie biashara inafanywa hivi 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 na hivi. Show them. Waonesheni kufanya kazi. Mtu kama wakina Cherargei, ona Nandi venye kunakaa. Kuna barabara inapita hapo kwenda Kisumu. Inatoka Serem kwenda Kisumu, kwenda inaweza teremka huko chini kwenda mpaka ipitie ifike Kisumu kwa njia ya Kericho. Lakini hiyo barabara inakaa sijui ni ya huko ukienda hiyo place inakaa kunakaa 1996. Sio hata 1996, kunakaa 1980s. Bado kunakaa hivyo. Na ni njia mzuri, na ni place mzuri yenye kama watu wanaweza tumia akili, that place can grow very well. Kwa sababu iko between two counties, Vihiga County and Nandi County. Hamutaki kuambiwa ukweli. We will keep telling you the truth until mjue ya kwamba the only thing yenye Rigathi anasema akisema msiguze mlima ni kwa sababu mnaharibu biashara zao. Ile uchumi mnaleta inaharibu biashara zao, ina support mtu wa nje, si mtu wa hapa Kenya. Muache upuzi bana. Yaani mko so comfortable kubring watu wengine watoke nje wafanye walete makampuni zao hapa Kenya, lakini sisi tusitengeneze kampuni hata moja.
Tubaki kukuwa slaves kwa foreigners. Wapumbavu nyinyi. Mbona hukujenga Timba XO nini? Kapsabet. Mbona hukujenga Timba XO Nandi? Nandi County huko kwa majani. Mbona hukujenga huko ukaenda huko? Kwa sababu unatafuta place kuko na light. Na Wakikuyu wakiingia mahali they bring light to that place. Wana focus kwa investment. Nyinyi mkiingia kwa serikali muna focus kwa wizi. That's why zile kampuni zenye mkiingia hata kwa kampuni muna make sure mmeangusha kabisa. Hakuna kitu imebaki hata moja. Waporaji. Niyo university ngapi mmeangusha? Ona Moi University. Look at Moi University now. Ati tunataka wakale, munaingia, munafukuza mpaka watu wote kuanzia kwa cleaner. Munabadilisha wanakuwa wakale nchini. Mkishawaeka within 2 years, huyu ameiba kifagio, huyu ameiba sabuni, huyu ameiba pesa za mfanyakazi, huyu ameiba pesa za maendeleo, huyu ameiba pesa za ground, huyu ameiba pesa za chakula, huyu ameiba pesa ya nini. Inaenda. Alafu institution inabaki imedua, imebaki duanzi, imebaki tu hakuna chochote. Inabaki ni building yenye hata haina maintenance. And then you want to tell us ati watu, kwani ni watu wa Mount Kenya hao ndio walikuwa wanaangusha? Muache upumbavu. Hiyo akili yako mbili ya kuanza kusema watu tunataka tuende against the people of Mount Kenya kwa sababu wameishi Mount Kenya. Sasa hii hawasimami upresident. Wanasupport mtu mwingine, wanasupport Maraga akuwe president. Sasa nyinyi kwa sababu mnaona ati mnaanza kupiga watu wengine vita kupitia Ruto, mnataka watu waendelee kufuata Ruto. Na watu wenye mtafuata Ruto, mjue tu nyinyi wote ni wapumbavu kama Oscar Sudi. Kwa sababu mtu hawezi kuwa anafikiria hivyo kama mpumbavu. Moi alikuwa kwa kiti, ni nini alifanya apart from maziwa? Sasa hata huwezi ona paketi ya hiyo maziwa hata moja. Hata angetengeneza kampuni ya maziwa huku Nandi, hiyo maziwa ingekuwa bado ina circulate sahi. Lakini iko wapi? Iko wapi? Mnaanza kwenda kupiga vita ile ni maziwa ya Brookside huko. Kwenye si mmepeleka vita huko? Wacheni upumbavu na muache ushoga.